Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena umepata wasaa wa kujiunga nasi kwenye chaneli hii pendwa ya Arena Sport, basi tukuombe ubonyeze neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport. Kuelekea michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambayo inaenda kutimua vumbi leo siku ya Jumamosi katika viwanja mbalimbali barani Afrika, tayari vikosi vingi vimeweza kuwasili katika madimba au katika viwanja ambavyo vitaenda kukichafua siku ya leo majira ya saa 1. Kikosi cha Simba tayari kimewasili jijini Uganda kwa ajili ya mchezo wake dhidi ya Vipers, ambapo mchezo huu utakuwa unasimamia katika upande wa kundi C, ambapo mchezo mwingine utakuwa ni Raja Casablanca dhidi ya Horoya ambapo utakuwa ukipigwa nchini Morocco. Na kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Vipers, tayari kikosi cha Simba kimewasili salama salmini nchini Uganda kupitia airport yao ya Entebbe, na kikosi kimeweza kufika kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huu wa raundi ya tatu. Ikumbukwe Simba ameweza kupoteza michezo yote miwili katika raundi ya kwanza na raundi ya pili, ambapo aliweza kubali kichapo kutoka kwa Horoya na aliweza kubali kichapo kutoka kwa Raja Casablanca akiwa katika uwanja wake wa nyumbani wa Benjamin Mkapa. Tayari kikosi kimeonyesha nia ya dhati na namna gani kinaenda kufanya vyema kabisa katika mchezo wake wa tatu kuhakikisha wanachukua pointi tatu muhimu ambazo zitaendelea kuwapa nafasi ya kuwa katika mazingira mazuri ambayo yanaweza kaifanya Simba ikaendelea tena katika robo fainali. Kocha msaidizi Mgunda amezungumza kusema kwamba fitness ya wachezaji imeendelea kuwa kubwa na wanashukuru Mungu kwamba wachezaji wameenda kuonesha moyo na jitihada na nguvu namna gani wanahitaji kuhakikisha wanapata matokeo katika mchezo huu wa tatu katika uwanja wa ugenini, ambapo hapa tulikuwa tunazungumzia uwanja wa St Mary's, uwanja ambao unatumiwa na Vipers, uwanja ambao utaruhusu mashabiki 15,000 tu kuweza kushuhudia kabumbu safi siku ya leo tarehe 25 Februari mwaka 23 majira ya saa 1, ambapo utakuwa mchezo huu unaanza majira hayo, ambapo katika uwanja wa St Mary's. Kwa hiyo Mgunda amezungumza kusema kwamba fitness ya wachezaji imeendelea kuwa kubwa, morali ali, lakini pia jitihada na nguvu imeendelea kuwa kubwa na kuhimizwa kwa wachezaji kuhakikisha wanatafuta pointi tatu ambazo zitawafurahisha mashabiki na wapenzi wa soka na wafuatiliaji wa klabu ya Simba, lakini pia itawapa nguvu na morali mpya wachezaji kama wachezaji kuendelea kuitafuta nafasi ya kushiriki robo fainali katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika msimu huu wa 23 kuelekea 24. Kumbukwe Simba bado wana mashindano makubwa kabisa ya Super Cup, kwa hiyo wanahitaji kufanya vyema kabisa katika michuano hii ya kimataifa kusudi waendelee kuwa na nafasi nzuri ya kuwa wanashiriki na kupata nafasi nzuri ya kuwa nominated au kuhusishwa zaidi kwenye michuano hii mikubwa barani Afrika. Kwa hiyo Simba kutokea Tanzania ndio timu pekee ambayo itakuwa ikishiriki kwenye upande wa Super Cup. Kwa hiyo mpaka sasa Mgunda amesema kwamba wanafurahishwa na namna gani kikosi kitaendelea kufanya vyema na michuano hii ya klabu bingwa, ambapo tayari wamesha kumsoma mpinzani wao Vipers, licha ya kuwa Vipers sio timu nyepesi na sio timu ndogo, na wanachofurahishwa pia ni kwamba Robert Vieira alikuwa ni kocha wa Vipers kabla ya kujiunga na klabu ya Simba. Kwa hiyo wanaamini atakuwa na vitu ambavyo anajua huenda vikawasaidia Simba kwenye mchezo wao wa leo dhidi ya Vipers kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika. Mgunda amezungumza kusema kwamba kikosi ambacho amekiandaa kitakuwa ni kikosi ambacho wanaamini kitaenda kufanya vizuri kabisa, kwa maana wameangalia uwezo wa wachezaji, nature ya mpinzani, lakini pia namna gani amekuwa akitumia mipira au akicheza mpira anapokuwa uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo ameweka kusema wazi kwamba kikosi cha leo kitakuwa na goalkeeper atakuwa ni Aishi Salum Manula kama tunavyojua, lakini pia safu ya ulinzi itakuwa yupo Shomari Kapombe, atakuwepo Enoch Inonga, lakini atakuwepo Kennedy, atakuwepo Hussein Zimbwe Junior pamoja na Joshi Onyango. Kwa hiyo upande wa safu ya ulinzi atakuwepo Kapombe, Enoch Inonga, Onyango pamoja na Zimbwe Junior, lakini pia katikati tutamkuta midfielders, tutakuta Mzamiru Yassin, tutamkuta Sawa Dogo, lakini pia tutamkuta Pape Ousmane Sakho, lakini Saido Ntibazonkiza pamoja na Clatous Chota Chama. Kwa upande wa midfielders tutakuta yupo Mzamiru, yupo Sawa Dogo, yupo Chama, Saido Ntibazonkiza, lakini pia na Sakho. Ukiangalia namna gani wameweza kuweka kikosi hapa midfielders, utagundua Simba wanahitaji mipira mingi iweze kufika mbele, na inapofika mbele basi iwe kuwa converted kwenda kwenye magoli, kwa maana ukiwa unaangalia speed ya Pape Ousmane Sakho ndani ya box, ukiwa unaangalia speed ya Clatous Chota Chama, ukiwa unaangalia speed ya Saido Ntibazonkiza, utagundua ni nature ya midfielders ambao wana uwezo wa kufanya makubwa ndani ya box. Kwa hiyo wanaamini zile nafasi chache watakazokuwa wakizipata wanahitaji kuziconvert kuwa magoli kusudi waweze kuwapata nafasi nzuri na nafasi ya kubwa ya kuhakikisha wanapata magoli mengi kusudi kupunguza gap.
La magoli ambayo tayari wameweza kuacha, kwa sababu ukiwa unaangalia uwezo au nature ya Pape Ousmane Sakho ni mtu ambaye ana uwezo wa kupiga range ball akiwa nje ya box, ana uwezo wa kupiga. Ukiwa unaangalia Saido Ntibazonkiza ni mchezaji ambaye ana uwezo kabisa mzuri wa kufunga magoli. Mpaka sasa ana magoli 10, amehusika katika magoli 14. Ukija kuangalia Clatous Chota Chama, the same applies kwa wachezaji wengine ambao nimewazungumzia hapa, nikiwa namzungumzia Pape Ousmane Sakho pamoja na Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo utagundua ni namna gani wanataka zile nafasi chache watakazozipata waweze kuziweka. Ukiwa unaangalia faida ya John Raphael Bocco, ni mchezaji ambaye anakuwa anafika katika eneo la tukio haraka kulinganisha na Jean Baleke. Kwa hiyo ukija kuangalia ndio maana utakuta muda mrefu kocha anakuwa akimpendelea sana kumtumia John Raphael Bocco kwa sababu anakuwa anajua uwezo wa John Raphael Bocco, anaofa kitu kingine cha ziada kulinganisha na John Baleke. John Raphael Bocco atakuwepo eneo la tukio, atashindwa kufunga, lakini eneo la tukio kuwapa pressure wa mabeki itakuwa ni kitu ambacho John Raphael Bocco anakiweza na anakiuni. Kwa hiyo unaweza kujikuta mabeki wengi wanapoteza nguvu na concentration kubwa kwa mchezaji kama huyo ambaye muda wote anakuwa anafika kwenye boksi na kuwapatia nafasi wachezaji wengine kutia magoli kimiani na Simba kuweza kupata ushindi katika mchezo wa leo. Na hiyo yote ni namna gani wanajaribu kuangalia wataweza kutoka katika mchezo huu wa leo wa dhidi ya Vipers. Lakini kwa upande wa sabu utamkuta Beno, utamkuta Israeli, utamkuta Kennedy, utamkuta Watara kule, lakini pia utamkuta Kibu, utamkuta Baleke, Habibu pamoja na Moses Phiri. Kwa ukija kuangalia utakuta sabu na za Simba bado ni zile zile ambazo wakitoa wanaweza wakaingiza nyingine na zikaendelea kufanya vyema kabisa katika mchezo wa leo dhidi ya Vipers. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo ni kuna neno subscribe, bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza. Till next time, bye bye. Ulikuwa nami Ngoso Prime.